Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuisha mchungaji hapo. Wewe mimi niulize, wewe ukaya hapo. Anasemaje? Wakristo ni wafuasi ya Yesu. Hata Chadema wale wafuasi wao. Hapa tunatafuta dini, hatutafuti wafuasi. Sisi tumekuuliza wafuasi hapa. Huyu jamaa vipi huyu? Yanga wana wafuasi, Simba wana wafuasi, sijui nani Manchester wana wafuasi. Sijakuuliza wafuasi, na kuuliza dini. Wapi aya kwenye Biblia Mungu anasema Ukristo ni njia? Tunatoa dini. Kasema eti Muhammad ndio kaanzisha Uislamu, ndio mtu wa kwanza duniani mwaka wa 37, ndio mtu wa kwanza kumsikia huyo anasema Muhammad kaanzisha Uislamu. Huyu hapa huyu. Sasa mimi sikufuati. Anasema 1971 Qur'ani, alafu nauliza swali simple, safi dogo, alafu mtaona wanavyotafutana hapo. 1971 kaitoa, anataka kufanya summarize.
Naam, 1971 tumesoma Qur'ani 1971.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Naam. Inasema 1971 inasema
Nafanya summarize kwa alafu nauliza swali. Ikifika dakika moja nionyeshe. Ulisoma.
wala hakuna yeyote katika nyinyi ila
Hakuna mmojawapo katika ninyi ila
ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
basi ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam. Na kuulizeni nyi watu wa Tanga, kuifikia ni kuingia au kabla? Kabla. Kwa hiyo umepotea. Akasema Yesu ni dini. Kasema hapa. Hajatoa, kasema Yesu ni dini. Jana tulikuwa mtoto wa Mungu, leo ni dini. Huyu hapa. Sasa kama Yesu ni dini, ukija hapa utuambie dini ya Yesu ni Ukristo. Sasa mimi namaliza. Ndugu yangu, nisomee 19 3:19 Qur'ani, niulize swali.
Naam, mheshimiwa. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sawa, iwe kasema Muhammad, iwe kasema Abubakari, iwe kasema nani, au kasema swahaba. Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Maana yake njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Swali, wapi kwenye Biblia Yesu anasema njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo?
Haya, mwenyekiti mwenza, karibu.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Nimeona Sheikh Mazinge amekuwa mpole. Hii ni roho ya Kikristo inaanza kumwingia. Sasa Mwalimu Ndacha, nikupandishe kwa dakika 5 kujibu hilo swali kwa utaratibu kabisa. Karibu.
Mazinge naona anaelewa. Na kitu moja naomba mfanye hivi, msiwe mashabiki, msikilize.
Maneno tuliyoongea huko kwenye dakika kwenye tumetoka na hapa tumefika, swali ikaulizwa. Sasa mimi ama walimu wote wa pande zote mbili wamekubaliana dini ni njia. Hiyo haina mjadala. Ni lugha mbili zinaongelea kitu moja. Kwa hivyo ukisema dini umesema njia. Sasa yeye ametoa Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa anataka hiyo ni andiko umetoa. Swali yako sasa anauliza wapi Yesu anasema Ukristo ni dini ya haki? Ama sivyo umeuliza? Umeulizaje?
Ngoja rudi swali.
Tumetoa neno dini, tumeweka kwenye njia. Sasa wapi Yesu kwenye Biblia zote za ulimwengu? Yesu anasema Ukristo ni njia ya Mungu.
Sasa ni nini sasa umebadilisha hapo? Si hivyo hivyo tu nilikuwa nimesema. Sasa kuna kitu umebadilisha hapo.
Subiri kidogo mwalimu, subiri kidogo. Nafikiri muda hapo timekeeper mtajua kucheza na muda ili mwalimu muda wake usiliwe. Karibu.
Sasa tumeondoa jina dini, tumeweka njia sasa. Haya sasa nataka wapi Yesu anasema hivyo mwalimu wangu?
Niko Yesu akamwambia,
14:6 Yohana. Yesu akamwambia.
mimi ndimi njia.
Yesu ni nani?
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ehe. Ehe. Sasa unauliza nini nyingine? Kama Yesu anasema mimi ndimi njia, kitu kingine nataka gani? Nikawa nimekupea mfano mzuri. Nikapeana mfano na hapa wa Tanzania, mwalimu wangu Sasa hapa kuna kitu inaitwa Utanzania.
Niko.
Utanzania ni tabia ya Watanzania. Lakini Watanzania ni wafuasi, ni wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Ukristo ni tabia ya Wakristo. Nyinyi watu wa wapi jameni?
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.